Clement Mzize ni mchezaji mzuri kinda mwenye umri wa miaka 22 kama nitakuwa niko sawa. Kijana mdogo kweli kweli huyu balobalo kutokea pale mitaa Twiga na Jangwani. Ikumbukwe Clement Warid Mzize alikosekana ndani ya kikosi cha Young Africans tokea atoke kwenye michuano ya CHAN nafikiri, na hakupata wakati mzuri ama hakuwa na bahati kwa sababu alikutana na changamoto, lakini taarifa zinaeleza pia wakati anakwenda kucheza kule CHAN alikuwa pia na majeraha, lakini alitaka kwenda kupeperusha bendera ya taifa lake na majeraha yakaongezeka zaidi. Of course tunamwombea kwanza apone haraka kwa sababu ni kijana mdogo mwenye matumaini na malengo makubwa. Wana Young Africans wanamtarajia kuifanyia makubwa klabu yao, lakini pia sisi kama taifa tunamtarajia pia apone haraka ili aweze kurejea kwenye majukumu ya timu ya taifa, kwa sababu pia kama taifa tunamhitaji. Nikirejea kwenye swali lako la msingi ni kama ifuatavyo. Ikumbukwe nimetoka kusema kwamba alikosekana tokea mashindano ya CHAN ya Aishe. Tafsiri sahihi, Young Africans ilikuwa inacheza bila Clement Mzize kwenye michezo kadha wa kadha, na hiyo michezo iko michezo ambao wamepata matokeo na iko michezo ambao hawakupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Lakini itoshe kusema Young Africans inamhitaji kweli Clement Mzize kwa sababu washambuliaji waliopo kwenye kikosi chao hawajafanya kitu ambacho cha kusema tunaweza tukamsahau Clement Mzize. Kwa hiyo Mzize yuko na nafasi kubwa sana bado ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu Prince Mpumelelo Dube hakuonyesha, lakini pia Boyeli na yeye hakuonyesha kwa wananchi kana kwamba wanaweza wakamsahau kwa haraka hivyo. Kijana mdogo huyu wa Kitanzania kwa maana ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Mzize. Lakini sasa unatazama, je, ni kweli Young Africans wakimkosa Clement Mzize watakuwa wanayumba kiasi hicho? Ama je, ni kweli Young Africans wana uhitaji kupita kiasi wa Clement Mzize? Lakini pia unajiuliza swali la tatu, je, ni kweli Young Africans hata mechi ambazo alikuwa hayapati matokeo ni kwa sababu Clement Mzize hayupo? Binafsi naweza nikasema Clement Mzize ni mchezaji mzuri, lakini majibu yote ya maswali matatu ambayo tunajiuliza yanaweza yakawa ni kweli ana mchango, lakini Young Africans bila Mzize haina changamoto wala tatizo lolote, kwa sababu yes, no Mzize no problem.
No problem, tunaweza kusema.
Kwa hiyo wananchi wasishtuke sana, ni mchezaji muhimu sana, lakini haimaanishi kwamba bila yeye si chochote. Unanipata uzuri au si lolote Young Africans. Mimi ninachokiona Young Africans mpaka sasa hivi tunaanza kumzungumza Mzize. Matole TV mnakuja na maiki yenu kwa ajili ya kumzungumza Mzize hapa, ni kwa sababu hawakufanya vizuri washambuliaji ambao wameaminiwa baada ya Mzize kupata majeraha. Lakini je, Young Africans kama timu walikuwa wanacheza vizuri? Hilo ndo swali la kujiuliza. Sasa jibu itakuwa ni hapana, hawakucheza vizuri, na nilishawahi kuongea nafikiri kupitia maiki hizi hizi za Matole TV kwamba labda kilichofanyika ndani ya klabu ya Yanga ni kumleta Mwalimu Romain Folz kwa namna moja ama nyingine, ambaye alishindwa kuitengeneza Young Africans ianzie pale pale ilikoishia na kusonga mbele. Kwa hiyo hile imeharibu rhythm nzima ya timu. Hapa hatumtazami mchezaji mmoja mmoja, bali timu nzima ya Yanga ilikuwa haifanyi nini? Haifanyi vizuri. Na ndio maana Young Africans hata kabla ya kupoteza watu walikuwa wanapiga kelele kwamba Young Africans haichezi kama watu walivyozoea. Young Africans watu wakawa wanapiga kelele wanasema inacheza kama inatengeneza timu, jambo ambalo hapana. Young Africans ilikuwa inaboresha timu, kwamba wao walikuwa na rhythm yao, walikuwa na wachezaji wao ambao wanakupa matokeo muda wowote, lakini walikuwa wanaongezea nguvu wachezaji kwa sababu walikuwa wamechoka, na sajili ambazo zimefanyika ni sajili bora, zilikuwa zinatakiwa ziingie mdogo mdogo na kuongeza nguvu, lakini sio kuanza kujitafuta. Kwa hiyo jibu la moja kwa moja ni kwamba Clement Mzize ni mchezaji muhimu ndani ya Young Africans, lakini haimaanishi kwamba kukosekana kwake labda Young Africans wanaweza kupata athari kubwa sana. Cha msingi nafikiri Young Africans kwa sasa hivi wanatakiwa focus kumpa support mwalimu mpya Aitoe Young Africans kwenye yale mavumbi, aitoe Young Africans kwenye ile kuto kucheza vizuri, ile ipeleke kwenye kucheza vizuri, na yaipeleke tunapoijua inapopatikana, na aipeleke sehemu ambayo tunajua sasa ikicheza, yes, this is Young Africans. Nafikiri hiko ndo kikubwa zaidi, na kufocus ni huko, lakini sio kufocus kwa ajili ya Mzize. Mi sioni kama kukosekana kwa Mzize kunaweza kuwa na changamoto kubwa sana ndani ya klabu ya Young Africans. Ziko mechi nyingi sana za maamuzi Mzize hakuwepo, Young Africans wamefanya vizuri mno, ni mchezaji muhimu, lakini bila yeye pia nafikiri hakuna tatizo lolote ndani ya Young Africans.
Ni kweli unaungana na wale ambao wanasema ya kwamba ndani ya kikosi cha Young Africans hakuna striker ambaye anaweza pengine akawapeleka katika nchi ya ahadi? Unaungana nao kwamba dirisha dogo Young Africans wanahitaji kutafuta striker mwingine?
Ni mitazamo ya watu. Mimi nafikiri nilichokizungumza mwanzo nitaendelea kusimamia hapo hapo. Tumuone mwalimu anakwenda kuirejesha rhythm ya Young Africans. Tumuone mwalimu anakwenda kuifufua Young Africans ambayo sisi tukitazama tunaona kuna vitu haviko sawa, kuna vitu vimekufa ndani ya klabu ya Young Africans. Kama vitafufuka ndipo sasa tunaanza kuijaji timu kwamba yes, timu inacheza vizuri, lakini mbona kina Mo Doumbia wanapeleka pasi za mwisho kwa maana ya assist, kina Boyeli wanashindwa kuziweka kwenye kamba, kina Dube inakuwaje? Wanipata uzuri, kwa sababu hata leo hii tunalaumu wachezaji, timu nzima ichezi vizuri. Kama timu haichezi vizuri, tafsiri kuna kitu kina miss. Hata wachezaji huenda hawachezi kwa 100%, huenda mbinu za mwalimu zimefeli, lakini pia hata utimamu wao pia unafanyaje? Unafeli, kwa sababu ili ufunge goli tukubaliane kwamba ni lazima uwe na utimamu wa 100%. Tunaweza kuwalaumu wafungaji kumbe amekosa utimamu. Kwa mwalimu mpya sasa akishirikiana na mwalimu labda wa mwalimu wa viungo sasa watengeneze pia utimamu, watengeneze saikolojia ya wachezaji, tuone wachezaji wakirejea kwenye ile rhythm yao, then sasa ndio tutaanza kujaji hapo kana kwamba sasa Yanga haifanyi vizuri kweli, Dube ana shida. Yanga haifanyi vizuri, Boyeli ana shida. Yanga haifanyi vizuri, Mzize ana shida. Yanga haifanyi vizuri, Pacome ana shida. Lakini kwa sasa nafikiri bado mapema sana, kwa sababu kwa sasa hivi tunasema timu nzima ya Yanga inatakiwa ifanyiwe kitu ambacho kinaweza kikatusaurisha hii Yanga ya Falls na ikaturejesha kwenye zile Yanga ya Mwalimu Nabi, Gamondi, lakini Sead Ramovic, bila kusahau ya mwalimu yes.
Kingine ambacho Ali Shabani Kamwe pia aliongea ni kwamba grupu ambalo walipangwa CAF ni wapo katika kundi gumu ambapo yupo Al Ahly, yupo Young Africans, yupo FAR Rabat pamoja na JSK Kabylie.
Yes. Yeah.
Kwa upande wako ni unaona ni kweli kwamba watu wanavyozungumza katika grupu hilo ni Young Africans pekee ndio wanaonekana kama kibonde, ni kila mtu pale atajitotea alama tatu?
Mimi binafsi naweza nikawa tofauti kidogo. Ukiita Young Africans kibonde kwa maana ipi? Hapo ndipo maswali mengi yanapokuja. Young Africans ukitazama alikuwa kwenye poti namba 2 kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Na ikumbukwe zile timu, kila timu ilipangwa poti yake, na hii ni kulingana na ubora, unanipata uzuri, kwa timu husika alivyokusanya ndani ya miaka 5, unanipata vizuri, kwa consistency. Young Africans alikuwa kwenye poti namba 2. Namba 1 poti kwenye grupu lake alikuwa Al Ahly. Tafsiri yake kwenye ubora kwenye lile kundi, Yanga anadhibiwa na timu moja tu kwa maana ya Al Ahly. Alafu ukimtoa Al Ahly kwa mujibu wa CAF wanatuambia Yanga ndio timu bora namba 2 kwenye ile grupu, na ndio maana ametoka kwenye grupu namba 2. Grupu namba 3 akaenda kutoka AS FAR Rabat. Kwa hiyo kwenye lile grupu yao FAR Rabat anaonekana yeye ni namba 3. Kwa nini? Kwa ubora barani Afrika kwenye grupu lao kulingana na pote ambazo wamepangwa. Alafu kibonde anaonekana JS Kabylie kutoka pale Algeria, yeye ndo alikuwa kwenye poti namba 4. Kwa hiyo ukitaka kuzungumza ubora ambao CAF ametuaminisha na sisi ndio tunaelewa ubora huo kupitia viwango vya ubora barani Afrika, grupu ya Yanga ni Yanga na nafasi, kwa sababu ukitazama pale kwa current inaonyesha kwamba namba 1 Ahly, namba 2 Young Africans, namba 3 FAR Rabat, namba 4 JS Kabylie. Mnapata vizuri. Kwa hiyo unaposema Young Africans haina ubora huo, si Young Africans inaburuza kundi, ni kwa sababu tu binafsi. Lakini labda uje na hoja ambayo mimi naweza nikaielewa ya msingi mno, ni kwamba kulingana na kundi lao lilivyo, Na ile current performance ambayo timu zote zinaonyesha kwenye ligi zao na mashindano, Young Africans ana cha kubadilisha. Ndicho ambacho tunakizungumza nyakati zote kwamba Young Africans kuna sehemu ametereza, inatakiwa parekebishe, na kutereza sio kuanguka. Kwa hiyo waamke ghafla, aanze kufanya marekebisho. Kama anaona kuna mvua hawezi kutembea bila viatu, atafute viatu vizuri vinavyoweza kumstiri barabarani asiteleze. Unaelewa vizuri? Ndio maana amefanya mabadiliko ya kocha. Alikuwa Mwalimu Folz, ameipeleka Yanga alipoipeleka, wakashindana naye akaondoka. Leo hii Young Africans wameamua kumleta Mwalimu Pedro. Unanipata uzuri? Kwa tafsiri yake wameshtuka na kuona kwamba tulipo sipo. Sasa matumaini,
Kwa mantiki hiyo, sehemu ambayo alikuwa ameteleza ni kwa kocha pekee tu ndani ya kikosi hicho.
nafikiri kila mtu anafahamu hilo. Hata umuulize mtoto mdogo ambaye ndio mwaka huu amepata akili na kuanza kufuatilia mpira, ukimwambia Yanga shida ilikuwa wapi, mimi nafikiri hawezi kupepesa macho Feti. Atakwambia tu kwamba Mwalimu Folz ndo alikuwa changamoto kubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa cha kufanya, je, mwalimu aliyekuja anaweza kuipa faida Young Africans? Lakini jibu kwa haraka haraka tunasema yes, kwa sababu ni mwalimu ambaye hakuwahi kufundisha timu za vilabu, amefundisha timu za nini? Za taifa kwa mujibu wa historia yake. Sasa tafsiri sahihi ni kwamba anaweza kuisaidia Young Africans kwa sababu mwalimu wa timu ya taifa anakabidhiwa timu ndani ya siku 5 na kwenda kwenye mechi, lakini anatengeneza kitu kizuri, anakwenda kwenye mechi anapata matokeo. Kwamba ni walimu ambao wanakuwa wazuri kwenye kuiorganize ama kwenye kuitengeneza timu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni faida ambayo Young Africans wameipata. Kwa hiyo tunaamini kama atapewa ushirikiano anaweza kuisaidia Yanga kurudi kule. Young Africans kama itarejea kwenye ubora wake, sioni wa kuizuia Young Africans kuingia robo.
Yanga ile 2023.
Sioni wa kuizuia Young Africans kama itarejea kwenye ubora wake. Yaani 2023 hata 2024 mwalimu Gamondi, unanipata uzuri. Hata Yanga tu ipate ile Yanga tu ya mwalimu Side, mchezaji kama Musa Balakonte. Ni vile tu mwalimu wa kulishindwa kumtumia, alishindwa kumtengeneza vizuri. Mchezaji ghali zaidi ya dola 600,000 za Kimarekani zimefanya tuwe pale Jangwani. Leo yeye anaye kwa benchi. Unanipata uzuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Young Africans ana nafasi kubwa sana, na Young Africans ana nafasi pia ya kutinga robo finali kama ataamua kutengeneza vyema timu yake na kutumia vyema rasilimali kwa maana ya wachezaji ambao yuko nao kikosini.
Kwa mantiki hiyo, unakubaliana ya kwamba mfumo ambao amekuja nao kocha Pedro ni ule ambao alikuwa nao Nasreddine Nabi pamoja na Miguel Gamondi, kwamba yote anafunga na kikosi cha Young Africans?
Ni mapema sana na walimu huwa wanabadilika kulingana na wachezaji ambao wanawakuta kwenye timu. Kwa hiyo siwezi nikasema moja kwa moja kwamba ni mfumo ule, kwa sababu kila mwalimu pia anatazama rasilimali alizokuwa nazo ndio aingie vipi. Kwa hiyo nafikiri tukiona michezo miwili mitatu, sababu Young Africans anakwenda kucheza pia hapo na KMC, tutaona, kwa sababu mchezo ambao Young Africans walicheza na Mtibwa Sugar, huwezi kusema kama mwalimu alihusika kwa 100% kwa sababu yeye mwenyewe huenda ndio alikuwa anaitazama timu yake. Nafikiri kwa hizi siku hizi mapumziko hizi ambazo zimetokea hapa kati, sasa tutakwenda kuona dhidi ya KMC na tutapata majibu. Je, test yake inafanana na nani? Mwalimu Amdi Milud au inafanana na Mwalimu Side? Inafanana na mwalimu nani? Labda Gamondi ama mwalimu Nabi? Hapo ndo tutapata kujua, au tutasema hii ni combine ya Nabi, Gamondi na Side, yeye atakuwa ni zaidi ya wote hao. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuona kwenye michezo miwili mitatu tutakuwa na majibu rasmi na majibu mazuri juu ya kiwango cha Young Africans na ubora wa kocha ambaye amekuja, ijapokuwa pia unaweza kusema kama ni kuna kamali nyingine, kwa sababu mwalimu huyu pia hajawahi kupita kwenye timu za vilabu, lakini mimi binafsi naamini kwamba ni mwalimu mzuri na anaweza kuwasaidia Young Africans kufika nchi ya ahadi.
Tumalize na hili ambalo pia alitufahamisha huyu msemaji wa klabu ya Young Africans kwamba Young Africans wamechagua uwanja wa New Amaan Complex kama ni uwanja wao nyumbani wakiondoka pale Benjamin Mkapa. Lakini kuna baadhi ya wachambuzi Tanzania kuna namna kama wameipokea vibaya, wengine wakisema kwamba Young Africans amemkimbia msanii wake Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio maana akaamua akimbilie Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Kwa upande wako wewe hili Sisco?
Young Africans inatokea nchi gani?
Tanzania.
Zanzibar iko nchi gani?
Tanzania.
Okay. Ni vibaya Young Africans kuchagua uwanja ambao uko nje ya Dar es Salaam, sio?
Sio vibaya, lakini watu hawajazoea hivyo. Tushazoea kuona pale uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mantiki hii kuna namna amemkimbia mtani.
Mpira sio mazoea, na ndio maana leo hii Raja ya Casablanca haumuoni kwenye mashindano makubwa ya Afrika na huoni kwenye ule ubora. Mpira sio mazoea, ndio maana leo hii pia TP Englebert Mazembe hawaoni kwenye kinyang'anyiro hiki hata cha kutafuta tiketi ya kutinga robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Mpira pia si mazoea, na ndio maana pia unaona AS Vita hawaoni kwenye kinyang'anyiro hiki cha kutafuta tiketi ya kuingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo watu wasiishi kwa kukariri, Zanzibar iko Tanzania, New Amaan Complex iko Tanzania, na Yanga Zanzibar ni nyumbani, Mwanza ni nyumbani, unanipata uzuri.
Kwa sababu kote ni Tanzania. Ingekuwa ni kitendo cha ajabu sana Young Africans labda kupeleka Amahoro mchezo wao kwa maana ya Rwanda, ndio unasema kunani tena mpaka Rwanda. Lakini kama wako kwenye ardhi ya nyumbani, nafikiri pia wameona ni sahihi burudani hizi zivuke maji ili wapatiwe watu wa Zanzibar, kwa sababu nao ni wa Tanzania na wao pia ni mashabiki wa Yanga na wanaenjoy mpira. Kwa hiyo nafikiri kama kuna mtu anazungumza tofauti na hivyo, labda kwa sababu watu wamezoea pia attention, labda na kutafuta vitu, na Yanga ni klabu kubwa maybe, kwa sababu ukizungumza inaweza kupeleka mjini. Kwa hiyo kila mtu anatafuta namna labda ya kwenda, lakini mimi binafsi naona ni hoja dhaifu sana ambazo ni za kitoto. Lakini mimi ninachoamini Young Africans bado iko kwenye ardhi ya Tanzania na ina uhuru wa kuchagua uwanja wote. Kuna kipindi Young Africans, nakupa hiyo homework, ilichagua uwanja wa nyumbani kule Mwanza, kwa maana ya uwanja wa CCM Kirumba. Yanga alienda alicheza kule akapigwa 2-1 michuano hii ya CAF. Sasa napo kule ni wapi? Alimkimbia nani Benjamin Mkapa?
Simba.
Kwa hiyo ndio hivyo nakwambia, ni kila mtu anapoanzisha hoja huwa ana sababu zake binafsi. Kwa hiyo nafikiri siwezi kuzungumza sana kwa sababu sijui alianzisha hizo hoja ama hizo propaganda wao wana nini yani kikubwa, lakini mimi binafsi naona Young Africans wako sahihi kwa sababu bado wako ndani ya ardhi ya Tanzania.
Kwa hiyo unahisi ni nini wameona Young Africans? Au kwa sababu ni kwamba Zanzibar nayo ni Tanzania?
Mimi nafikiri nimekujibu, Zanzibar ni Tanzania na wanataka kuwapa.
Kwa hiyo hicho walichokiona.
Yes, Zanzibar ni Tanzania, lakini pia wameona.
Au pengine wametaka kumfundisha Simba jinsi ya kutumia uwanja wa New Amaan Complex kama alivyosemaga Ally Kamwe katika ile mashindano ya shirikisho kipindi Simba anaenda kule anafunga dhidi ya RS Berkane.
Mimi siamini hivyo. Mimi naamini tu Yanga wameamua kuchagua sehemu nzuri ambayo wanaweza wakapata utulivu na wanaweza pia wakaitengeneza timu yao vizuri, na Zanzibar ni miongoni mwa sehemu ambazo pia hata wewe binafsi ukienda unaweza kuenjoy kwa sababu Zanzibar ni mji pia wa kitalii. Kwa hiyo Young Africans hapa kati labda alipitia mambo mengi, pia wanataka hata saikolojia za wachezaji zikae sawa, ndio maana wamepeleka kwenye mazingira mengine kubadilisha hali ya hewa na kujiona kama wako sehemu nyingine ili wafanye vyema kiwanjani. Nafikiri hizo ndio sababu tosha ambazo zinaweza zikapelekea Young Africans kupeleka huko mchezo wao. Ziko sababu nyingi, lakini binafsi naziona hizo.